Katika pitapita zangu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nimekutana na video ambayo alikuwa akijirekodi Michael Joseph almaarufu kwa jina la Michael Zabron. Video hiyo alikuwa akifanya safari kutoka jijini Mwanza na kuelekea Dar es Salaam katika kufanyiwa matibabu yake, kwa maana operation ya moyo. Katika video hiyo ambayo Michael alijirekodi yeye mwenyewe akiwa kwenye ndege, kaongea mambo mazito kweli kweli, hakika yatakustaajabisha. Utakwenda kuitazama na kuisikiliza video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha kwanza tusikilize kile ambacho amekizungumza Michael kabla hajafariki dunia, enzi ya uhai wake. Tumsikilize hapa.
Hamjambo, hamjambo ndugu zangu, Bwana Zabron Singers, nimewamisi, nawakumbuka sana. Mniombee jamani, ndo naenda Dar es Salaam, ndo naenda kwenye rufaa huko JK. Mungu awatangulie, mniombee tu, Mungu ni mwema.
Naam, hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Michael akiwa anaelekea jijini Dar es Salaam kwenda kufanyiwa matibabu, kwa maana alipewa rufaa kutoka Mwanza Bugando kwenda jijini Dar es Salaam katika hospitali ya Muhimbili. Kama hujasikiliza vizuri maneno hayo, mimi nayanukuu kama ifuatavyo. Hamjambo jamani, wana Zabron Singers, nimewamisi, ndio naenda Dar es Salaam kwenye rufaa huko. Mungu awatangulie, mniombee. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno mazito kweli kweli ambayo ameyazungumza Michael Zabron ama Michael Joseph akiwa anaelekea jijini Dar es Salaam kwenda kufanyiwa matibabu. Hakujua masikini kama tayari siku zake zimefika, hakujua kama tayari agano lake na Mwenyezi Mungu siku yake ya kuondoka ingekuwa ni siku ya tarehe 21. Hayo ndiyo maneno ambayo aliongea Michael Zabron. Mtazamaji wa Bongo Super Media, kila binadamu akikaribia kufa kuna maneno ambayo anayaongea ambayo yatakuwa ni maneno ya mwisho kwa jamii ama kwa watu ambao wanamzunguka. Maoni yako ni yapi? Andika hapo katika sehemu ya comments. Mwanamuziki huyu wa Injili Michael Zabron ama Michael Joseph hayuko tena duniani.